People of God, shalom shalom. This is Prophet Romly from Salvation of God Ministry. Namshukuru Mungu kupata chance hii tena nyingine ya kuweza kuwafundisha mambo mawili matatu kuhusiana na ufalme wa Mungu au kuhusiana na neno la Mungu. Leo nataka niongelee jambo moja linalohusiana na upako. Wengi tumekuwa tukizungumza upako, upako, upako. Upako ni kitu ambacho kimeongelewa sana sana, lakini hamuelewi upako ni nini haswa na huu upako umeundwa na nini? Yaani umeundwa na nini? Kwa sababu ukishafahamu upako ni nini na umeundwa na nini, utafahamu unafanya kazi kwa namna gani na utafahamu namna gani uishi ili uweze kutembea katika upako wa Yesu Kristo. Upako maana yake ni kupakwa mafuta, ni anointing. Upako wa Kiingereza ni anointing, ndio neno ambalo kwa Kiswahili ni upako. Upako ni hali ile ya kutiwa mafuta. So kitu cha kwanza unatakiwa ufahamu kwamba sio kila mtu amepakwa mafuta mara moja. Sio kila mtu anahitaji kupakwa mafuta mara moja. Ina depend na assignment ambayo umepewa. Ina depend na kazi ambayo umepewa. Nikisema assignment nahisi mnaelewa kusudi ama kazi ambayo umepewa na Mungu. Sauli katika Biblia alipakwa mafuta mara moja tu akawa mfalme, lakini katikati ya ufalme wake Bwana alimkataa. Alafu Daudi ukiangalia amepakwa mafuta mara tatu. Mara ya kwanza ni Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, ambapo neno linasema ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Hii ni mara ya kwanza katiwa mafuta kati ya ndugu zake. Mara ya pili unaona Daudi akipakwa mafuta ni Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa 4, ambapo neno la Bwana linasema basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakasema, watu wa Yabesh Gileadi ndio waliomzika Sauli. Kwa hiyo that means hapa ni Daudi amepakwa mafuta awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda, in the house of Judah. Kwa mara ya pili Biblia inasema Samueli amepakwa mafuta. Mara ya tatu Samueli anapakwa mafuta na ni Daudi anapakwa mafuta ni Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3, ambapo neno la Bwana linasema basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. So unaona huku Sauli alipakwa tu mara moja, lakini maandiko haya matatu yote yanatuonyesha kwamba Daudi amepakwa mafuta mara tatu kwa mujibu wa Biblia. Kama alipakwa zaidi hatujui. Kwa hiyo usishangae pale ambapo mtu amepakwa mafuta leo na bado mwakani akapakwa mafuta tena, bado mwakani unaanza kusema haya mafuta ya kila siku ni nini? Pengine ulikaa katika vijio ambavyo vinashambulia, wana comment kinyume na watumishi wa Bwana, na ukachangia, mbona wanatumia mafuta kila siku, wanatumia mafuta, wachoki, sijui nini nini. Mafuta ni necessary. Kupakwa mafuta is something very very necessary. La sivyo Mungu asingetumia. Wewe unahisi una akili kuliko Mungu. Kwa hiyo kupakwa mafuta ni necessary. Wengi wanachanganya kwamba wanaposema kwamba Yesu alisema yote yamekwisha na nini, wana assume kwamba there is no use of oil. Hata katika Agano Jipya kuna sehemu nyingi sana ambapo oil inatumika. Na wengi wamekuwa wakisema kwamba sala ndio inafanya watu wanaweza kutenda miujiza, wanaweza kufanya mambo makubwa na nini. Lakini huo ni uongo. Mtu yote alipakwa mafuta sawa, ni lazima asali, lakini ni uongo kwamba miujiza watu wanafanya kwa sababu ya kusali. Kisa la andiko imeandikwa isipokuwa kusali na kufunga. Lakini maandiko haya yanasema katika Mathayo, katika Matendo 10:38, jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu Kristo wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, akaenda huku na huku akihubiri habari njema na kuwaponya wengi. Kwa hiyo unaona kabisa wazi kilichomfanya Yesu akatenda miujiza na mambo makubwa ilikuwa ni yale mafuta yaliyokuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana popote ulipo. Sasa tukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27, neno linasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. So anointing Anointing is a teacher, yani upako unakufundisha kubehave in a certain way. Ndio maana unashangaa watu wengi waliotiwa mafuta sana, kuna vitu wanaifanya unaona ni vituko. Ukiangalia for instance, labda kanisa la Nigeria, unakuta labda mtu anashika mic anapuliza na watu wanaanguka, ananyosha mkono watu wanaanguka, wanafunguliwa na nini nini. Hiyo ni anointing ambayo wako nayo. Kinachowaambia kwamba huyu mshike kichwa, haya huyu hapa mwambie 1 2 3, kinacho activate that energy is the anointing. Kinacho activate hiyo nguvu ni anointing. Kumbuka pia Sauli ambapo alipakwa mafuta, baada ya pale kuna taifa walizunguka wakasema wanataka walikuwa wanazunguka kushambulia Israeli, ambapo Sauli wakatuma wajumbe, na yani Sauli alikuwa tu mtu wa kawaida, lakini wakatuma wajumbe kwamba tunakubali kunyenyekea, sisi tunakuwa watumwa wenu. Lakini wale watu wakakataa, wakasema hatutaki tumwe watumwa wetu kwa sababu nyinyi tayari tunawamiliki, ila ili tuwaache mwe hai inabidi kila Mwisraeli ang'olewe jicho moja, muue wote chongo. Sauli aliposikia tu ile yale mafuta ndani yake alitibuka, yani ikaandikwa ghadhabu ya Bwana ikawa juu yake, akachukua upanga akamgawanya ng'ombe upande pande mbili, yani kamgawanya half. Sijui kama unanielewa nachoongea. Hicho ni kitu ambacho sio cha kawaida. Ng'ombe umkate nusu hivyo kutoka huku na huku. Nguruwe tu mwenyewe sio kazi ndogo. Hata wale ambao wanatengeneza mapanga imara zaidi hauwezi ukamkata tu kirahisi tu umgawanyishe nusu nusu. Kuna mifupa pale. Lakini Sauli aliweza kumgawanya fahari nusu kwa nusu kwa sababu ya upako ulikopo juu yake. That's why anointing mara nyingine kwa watu ambao wamepakwa mafuta wanakuwa na sometimes na maamuzi magumu, they can do things ambazo sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sitaki kuongelea haya. Haya ni kuwa ni introduction tu. Nataka sasa uelewe concept ya mafuta imetokea wapi. Yaani upako ni nini? Upako ni njia nyepesi ya Mungu kutoa kwenye jambo lolote, ya Mungu kuinua kupeleka popote, kutoa kwenye hali yoyote ile. Kwa upako ni njia rahisi. It's a shortcut. Yaani tusemeje? Ni kama kwenye hao wanaosoma mambo ya chemistry wanafahamu kitu kinaitwa catalyst. Catalyst ni mfano wanaopika nyama, labda nyama inaweza ikawa ni ngumu sana, sasa kuipika ili ilainike au ive haraka na nini, unaekea, wengine wanaweka tangawizi na vitu kama hivyo, ina act kama catalyst, ina accelerate ile reaction. Kwa hiyo upako una accelerate vitu. Upako is an easy way out, ni kama easy way, it's a God's easy way out. Ni njia nyepesi ya Mungu ya kumtoa mtu kwenye hali fulani kumpeleka kwenye hali fulani, kumtoa kwenye level fulani kumpeleka kwenye level fulani. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Kama unanielewa unaweza ukaandika kwenye comment section hapo kwamba nakuelewa prophet. Sawa, so upako it's God's easy way out. Ninahitaji ufahamu kwamba upako una uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Watu ambao wameelemewa na mizigo, wamefanywa vitu vya ajabu, wameteseka miaka mingi sana, upako ndio unawaweka huru. Isaya 10:27 inasema tena, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo kuna baadhi ya vifungo watu walivyo navyo vinaondoka kwa sababu ya upako. Sio tu kwa sababu fulani ameongea, sio kwa sababu mmeomba sana, bali upako ukiwepo huyo mtu anafunguka. Yesu alikuwa ametiwa mafuta, ndio maana akaweza kufanya kazi njema na kuwaponya wote. Imeandikwa hivyo katika Matendo 10:38. Sasa nataka tuende deeper zaidi kwenye andiko la Bwana. Kabla sijasoma Kutoka 30, nataka tusome Luka 4:18. Yesu kabla hajaanza injili kabisa anasema hapa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kuona, wapata kuona tena, kuwaachia huru walioteswa au waliosetwa. Sawa. Hii inamaanisha nini? Kabla ya kuponya vipofu, kabla ya kuacha huru walioteswa, kabla ya kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kabla hujahubiria wa maskini, kinachotangulia ni upako. So kila mtu anahitaji kupakwa mafuta ndipo aweze kufanya hizi kazi za Mungu. Without anointing utakuwa very very vulnerable, utakuwa dhaifu sana kuku, yani itakuwa rahisi sana kuangamizwa. Mafuta ndio yanayosaidia mtu anaweza kustahimili nyakati na kila kinachokutana naye kwenye huduma ambayo amepewa na Bwana. Sasa nataka tusome Kutoka sura ya 30. Kutoka sura ya 30 mstari kuanzia wa 23 mpaka 25. Neno la Mungu linasema katika toleo la King James, kwa Kiingereza nitasoma. Imeandikwa, take thou also unto thee principal spices. Kwa hiyo anaambiwa atengeneze mafuta, lakini hapa anaambiwa kwenye hii sentence inasema kwamba chukua pia pamoja nawe Viungo muhimu, principal ni vile vya msingi, viungo vya msingi. Kwa hiyo haya mafuta yanatengenezwa na nini? Viungo vya msingi. Principal prices, na ni principal spices za kutengeneza mafuta. Kitu cha kwanza aliambiwa achukue manemane, imeandikwa of pure myrrh 500 shekels, shekeli 500 za manemane. Kama una version ya Kiswahili unaweza ukafollow up ukaangalia ni shekeli 500 za manemane. Manemane kwa Kiingereza inaitwa myrrh, ambayo ni MYRRH. Manemane ni nini? Manemane inapatikana, okay, manemane ni kama tuseme let's say kuna miti fulani, kuna baadhi ya miti ukiijeruhi, ukiipiga hivi au ukiumiza kidogo hivi, inatoa kitu kama gundi pale, ile gum. Manemane nayo inatolewa kwenye mti kwa namna hiyo hiyo, kwenye mti husika kwa namna hiyo hiyo. Na manemane sifa yake kubwa, ina harufu ambayo sio nzuri, ina harufu mbaya na pia ni chungu. Manemane ni chungu, sio tamu kabisa, ni chungu. So upako unajengwa na maisha ya uchungu kwanza mwanzo. Ndio maana mtu yote aliyetiwa mafuta lazima apitie uchungu. Lazima utakuta mtu yote aliyetiwa mafuta na Mungu kuchunguza, lazima apitie uchungu kwanza kabla ya chochote kingine. Lazima kuna kipindi anapitia cha mateso, na yeye kama kweli ametiwa mafuta, anachotakiwa kukifanya ni kustahimili kwenye mateso yoyote anayopitia. Hatakiwi kumlaumu Mungu, hatakiwi kumnung'unikia Mungu, kwa sababu it is a principal spice, ni kiungo cha msingi kabisa. Kwa hata wewe kwenye maisha yako ukipitia maisha ambayo unaona kama unateseka na nini, sio kama Mungu amekutesa. It's a principal spice. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mara ile ambayo Daudi amepakwa mafuta katika Israel, kuwa mfalme katika Israel, kitu cha kwanza alienda kupigana vita na Wayebusi. Alianza kukabiliana na vita. Kwa hiyo ukipakwa mafuta na Bwana, kitu cha kwanza utaface ni obstacle. Hautopitia raha sana. Zamani nilikuwa napata shida sana, maana yake Mungu aliponiita alikuwa ananiambia habari njema nyingi sana, lakini kabla ya lolote kutokea, yaani ameniambia kama leo, kesho yake, yaani sometimes inaweza isifike hata kesho yake. Leo leo nikaanza kupitia matatizo, nikaanza kuteseka, nianze kugombana na watu wamenifanyia vitu, visa vya ajabu, yani watu wa karibu ambao kutegemea kupishana nao naanza kupitia. Hiyo ni siri ya upako. Lazima kutenge kwanza na ndugu, lazima ukufarakanishe na yani upako na hiyo behavior. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana vizuri, kama tuko pamoja andika hapo. Na pia jambo lingine la msingi la wewe kufahamu ni kwamba dawa zote ambazo zinaponya magonjwa haya makali na nini, dawa karibu zote ambazo zinaponya ile serious ni chungu. Angalia dawa inaponya malaria mseto ni chungu, quinini nayo ni chungu. Dawa zote ambazo zinafanya serious work lazima ni ziwe ni chungu. Kwa hiyo huo upako ambao ni mzuri sana, lakini lazima step ya kwanza utakayokutana nayo ni uchungu. Unapomeza dawa ufurahii, kwanza unazipitisha haraka hata hutaki kusikia kwenye ulimi wako kwa sababu ni chungu. Japokuwa zinaokoa maisha yako lakini ni chungu. Ila ungekuwa na judge uzuri wa dawa kwa uchungu ukasema kwamba hii ni chungu nisimeze, unakufa tu kijinga. Dawa zote ambazo nani, hata aloe vera ambayo watu wanasema kwamba ni dawa na nini nini, ukitest hivi ni chungu sana kama ilivyo manemane. So ni the same thing. Kwa hiyo unapaswa kujua kama umepakwa mafuta na unamwamini Yesu, ina maana umepakwa mafuta, that means unatakiwa ujue kuna hizi nyakati za uchungu na lazima uvumilie ili uweze kustahimili, uweze kustahili katika ufalme wa Bwana. Ndio maana Yesu akasema lazima kila mtu asichukua msalaba wake mwenyewe na kunifuata anistahili. Haya, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12 inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo wataudhiwa. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kuishi maisha ya kitakatifu kumfuata Yesu lazima uudhiwe, lazima upitie persecution, lazima uteseke. Hiyo ni lazima, haiepukiki. Haiepukiki. Nataka tuelewane mpaka hapo. Sasa before I move to the next point, kabla sija move kwenye next point kuhusiana na swala la upako, mtanivumilia sana kwa sababu hili ni swala broad. Wengi mnasikia upako upako na muelewi, so inatakiwa nielezee kwa kina. Sawa? Kuna version pia nyingine ya Timotheo inasema kwamba anyone who wants to live all out for Christ is in for a lot of trouble. There is no getting around it. Yeyote anayetaka kuishi kwa kumfuata Yesu mazima mazima, yani amejiingiza kwenye matatizo na hakuna kukwepa. Lazima matatizo yakufuate. Hichi ni kitu unatakiwa uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Message Bible. Praise God, hallelujah. I believe tuko pamoja mpaka hapa. Sasa ninataka ufahamu kabisa hayo mateso unayopitia kama umemchagua Yesu na unaishi katika maisha yanayompendeza Mungu. Hayo mateso, kuteswa, kuchanganyikiwa sometimes, uelewi nini ufanye, kupitia hali ambayo ni ya uhitaji, kupitia kukataliwa na watu, kupitia kuchukiwa na watu. Hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa mtu mwenye upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maskini hahitaji bodyguard, ni tajiri ndio mwenye uhitaji wa bodyguard. Kwa hiyo mwenye upako lazima utapitia chuki. Wanahitaji bodyguards kwa sababu kuna watu wanahitaji kile alichonacho yeye. Huo upako ulionao ibilisi anauhitaji. Anahitaji awapatie watu wanaowataka yeye katika mataifa huko, mwasikie wakiimba nyimbo za kidunia huko na nini. That is why anakuwa anahangaika sana na mtu aliyepakwa mafuta. Ayubu 23:10 inasema, lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa lazima upitie hayo, ndio baada ya hapo utaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka bila kupoteza muda niingie kwenye kipengele cha pili. Nataka tuingie kwenye kipengele cha pili cha upako au kiungo cha pili cha upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiungo cha pili ukisoma kwenye ile Kutoka 30 mstari wa 23 mpaka 25, kiungo cha pili ni cinnamon, imeandikwa sweet cinnamon, mdalasini wenye harufu tamu, wenye harufu nzuri. Sasa hapa itabidi tusome katika kitabu cha Kutoka 15 kuanzia mstari wa 23 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa ni machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakanung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sweet cinnamon ni mdalasini mtamu. Kwa upako unaweza ukasababisha mtu akatoka kwenye hali ya mateso na akaingia kwenye mahali ya shwari, akaingia kwenye hali ya amani, kwenye maisha machungu na kuwa na maisha matamu, kutoka kwenye hali ya uchungu na ikawa hali ya tamu. Kwa sababu hawa watu wote hapa sio kwamba walikuwa hawajui jina la Mungu, sio kwamba walikuwa hawajui kusali, walisali, walishalia na nini, lakini walimfuata Musa kwa sababu Musa amepakwa mafuta na Mungu. Mtu mwenye upako anaweza kubadilisha chochote chenye hali ya kufa kikawa na hali ya uzima, chenye hali ya uchungu na kuwa na hali ya utamu. So neno hili liko very clear, sitaji kuongelea deeper kwenye ile eneo, ila sweet cinnamon nature yake huwa ina harufu nzuri na it is sweet. It is sweet, it is good. Kiungo cha tatu kilichoorodheshwa pale kwenye Kutoka 30 mstari 25 mpaka 25, kinaitwa calamus ama kane, kwa Kiswahili wametafsiri kama kane. Huu mmea mti wake ni au yani mmea wake, huu mmea kishina chake ni chepesi, yani uko flexible. Ni mmea ambao unaweza ukaenda huku, upepo ukivuma kwenda kushoto unaenda kushoto, upepo ukivuma kwenda kulia unaenda kulia. Sio kwamba uko pale pale, yani kuna mimea ambayo iko strong, shina lake liko strong kwamba liko tu pale pale. Mmea uko flexible, unaweza ukaenda popote. Sasa hii inamaanisha nini katika hichi kiungo cha upako? Kinamaanisha nini? Mtu yote aliyepakwa mafuta na Mungu anatakiwa awe flexible kwenye neno la Bwana. Awe flexible kwenye neno la Bwana. Hauwezi ukaanza kujifanya ni mtu wa misimamo wakati wewe umepakwa mafuta na Mungu. Misimamo yako inatakiwa Mungu aweze kukuongoza kwa namna yoyote ile. Usiwe mtu ambaye amekaza shingo. Kunaye mfalme nahisi ni nani? Josia kama sosei, ni kitu kama Yosia in the Bible ambaye Waisraeli, okay, Mungu aliwapa kibali cha kushambulia baadhi ya mataifa pale, baadhi ya makabila. Yeye akabisha akasema, mimi mwenyewe Mungu ninamjua. Na ukiangalia ni kweli alikuwa anamjua Mungu. Ni kweli amechaguliwa na Mungu. Na kweli ametiwa mafuta na Mungu kuwa mfalme, lakini watu wale walikuwa wametumwa na Mungu na lile lilikuwa neno la Mungu. Kwa hiyo hamna nabii yote aliyemwambia kitu, na walimwambia kabisa kwamba sisi hatuna shida na wewe, tuna shida na hili kabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kipengele nitakuja kukiongelea deep siku nyingine, lakini walimwambia kabisa kwamba sisi hatuna shida na wewe, bali haya makabila lazima tuwapige hili kabila, maana Mungu ametutuma, Mungu ametupa assignment hii, Mungu ametutia mafuta kwa ajili hii. Yeye aligoma akasema Mungu mwenyewe namjua na mimi ni mcha Mungu, sivunja torati, sifanya chochote kile.
Akamwambia ukiingilia katikati tutakuua. Na kweli aliuawa na upako wake aliokuwa nao. So upako unafanya kazi vizuri zaidi ukiwa ndani ya Mungu. Si unaelewa vizuri? Utakulinda kama upo kwenye njia moja na neno la Mungu. Sasa ukiwa tofauti na neno la Mungu, kama hauko flexible, inakuwa shida. Mithali 21 mstari wa kwanza unasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji hugeuza popote apendapo. Kwa hiyo Mungu akikwambia nenda kushoto, nenda kushoto. Akikwambia nenda kulia, nenda kulia. Usishangae wale watu uliwapatia ujumbe wa onyo sana wakakupinga vibaya mno, Mungu akaja akageuka moyo wake akakwambia, watu hawa waweke karibu, fanya 1 2 3. Sasa inabidi uwe very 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 flexible. Kama ambavyo unaona Elia alipeleka ujumbe kwa Ahabu kwamba atakufa na nini nini, ameondoka tu, Ahabu amemlilia Mungu, Mungu akamsamea akamwambia mabaya nitapeleka mbele ya, nitapeleka kwa kizazi kingine. Yeye hakubisha. Ahabu alipoongea na Mungu vile, Elia akaletewa neno na Mungu, hakubisha, alirudi kwa Ahabu akamwambia. Ila sasa unakuta ushamwapia mtu. Unakuwa kama Yona aliyewapia watu majanga. Sasa Mungu alivyokuwa amegoma kuwaletea watu majanga, aliwasamea wale watu wa Ninawi. Yona akawa amechukia. So uwe flexible na neno la Mungu. Mungu anaweza akakwambia leo maisha yako hapa, anza maisha hapa Dar es Salaam, ukaanza maisha vizuri. Lakini baadaye akawa anakutaka uende Mwanza, akakwambia nenda Mwanza. Uwe flexible. Kwa sababu neno la Mungu linasema hatuishi kwa neno la jana tu. Neno la Mungu linasema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa kila neno linaloongelewa na Mungu, ewe ni la jana, juzi, leo, unalihitaji ili kuongoza maisha yako katika njia inayokustahili, katika njia nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka tuje kwenye kipengele cha nne au kiungo cha nne cha upako, kinaitwa kashia. Kwa Kiswahili wanaita kida. Ukisoma yale maandiko, nenda nukuu tena, ni Kutoka 30 kuanzia mstari wa 23 mpaka 25. Wewe utasoma, ufungue Biblia yako usome mwenyewe hapo. Hivi viungo vimeandikwa hapo, ndio viungo vya msingi katika kutengeneza mafuta ya upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa kashia ama kida. Katika hivi vyote ambayo iko marketable sana ni hii kashia. Katika viungo hivi vyote. Kwa mtu yote mwenye upako ili operate vizuri anatakiwa ajiweke marketable. Yaani mtu mwenye upako akiwa yuko marketable, akiwa presentable, ni rahisi Mungu kumuinua. Ndio maana unaona wafalme tangu zamani walivyokuwa wanafuata kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Kumbuka hayo sio majina yao, walipewa majina yao ugenini. Ila alivyokuwa na wahitaji wale wenye hekima, aliwaita wenye hekima wengi mno. Kitu cha kwanza alichofanya alisema wabadilishwe mavazi, watengenezwe, yani wafanywe usafi. Cha pili akasema wanabidi walishwe chakula cha mfalme, yani wale chakula cha mfalme, chakula kile level quality ile ile anakula mfalme, chakula kile ndicho wale huyu. Na ukiangalia Biblia pia inasema Yesu ale nini? Imeandikwa kule kwenye kitabu cha Isaya anasema ale siagi na nini? Siagi na asali, ili apate kuyatambua, kukataa mabaya na kujua mema. Kwa kuna chakula specific ambacho mtu mwenye upako wa Mungu anatakiwa ale. Kuna namna ambavyo anatakiwa avae mtu ambaye ametiwa mafuta na Bwana, ajiweke marketable, kwa sababu unatakiwa kwa sababu sasa hivi hapo upako tunaotumia ni upako wa Yesu Kristo, tukimaanisha kwamba ni upako wa habari njema, upako wa kuhubiri Injili, kufanya mambo yote, kuponya vipofu, viwete na nini. Hii ni Injili, ni kuhubiri Injili. Kwa hiyo ni upako wa Yesu Kristo. Tunatakiwa tu win souls, tunatakiwa tuvune nafsi za watu wamuelekee Mungu. Yaani watu waliopotea, nafsi zote zilizopotea, natakiwa tuzihubirie Injili ziweze kufanyaje? Kumwelekea Mungu. So mtu yote mwenye upako ili afanikiwe sana na Mungu atembee pamoja naye, inapaswa ahakikishe ana win souls, anafanya kazi ya kuwaleta watu kwa Mungu, anafanya kazi ya kuwajulisha watu Mungu ni nani, Yesu ni nani, wamjue huyu Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele, na wakimpokea watapata uzima wa milele tele. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilitaka tufahamu vitu hivi vichache vinavyotengeneza mafuta ya upako ili tusienene kama watu ambao hawana ufahamu. Maandiko yanasema kwamba ufahamu mwema huleta kibali. Kwa hiyo ukifahamu hivi, ina maana ni rahisi sana kupokea upako kwa Yesu Kristo. Kuna watu wanasema Mungu nipe upako, afu ujue upako ni wa kazi gani. Unasema upewe upako, alafu haya unaanza kupitia shida, unaanza kusema Mungu mbona unaruhusu? Wewe sio wewe mwenyewe uliyeomba kwamba unahitaji anointing. Kama unahitaji anointing, kubali persecution. Lazima upitie persecution, lazima upitie hizo stages zote, ndipo uone furaha, ndipo uone maisha yako yakichanua. So iwe ni mtumishi, iwe ni mtu wa kawaida, naamini neno litagusa moyo wako, litakufanya ufahamu upako ni nini, na haitokusumbua tena ukipitia kwenye changamoto.
Utaendelea kumshukuru Mungu. Kumbuka Yesu alipomshukuru Mungu kwa chakula, kwa mkate na wale samaki, walikuwa hawana samaki wa kutosha wala mkate wa kutosha kuwanunulia wale watu. Hata wangekuwa na fedha wakasema wanunue, bado isingefika kwa wakati, ila akashukuru akasema, ninaomba vile ambavyo tupo navyo kwanza. Kwa upako unaweza kumultiply kile ulicho nacho. Wewe kama una upako wa Mungu, haijalishi hauna fedha, hauna hichi, hauna resources ambazo unazihitaji, vile vichache ulivyo navyo mshukuru navyo Mungu and you'll see them multiply. Utaona vikiongezeka kuliko kawaida. Ndio maana neno la Mungu linatuambia tutafute ufalme wa Mungu kwanza, alafu yote tutazidishiwa. Kwa sababu ukiutafuta ufalme wa Mungu, ukamshukuru Mungu kwa kile alichokupa kwanza, yote ulionayo yata multiply, yale unayohitaji yatakuja tu, yatakuja tu, yatakuja tu. Hii ni kufungua macho Mkristo mwenzangu, mtu uliamua kuamini Kristo, na kama bado hujampokea Kristo, una maswali yoyote kuhusu Kristo, hakikisha unanitafuta na mimi nitakuelezea. Niko willing kukuhubiria habari za huyu Yesu. Kama una maswali yoyote, unajiuliza hawa Kristo anaabudu miungu mitatu au ni Mungu mmoja? Mungu tunaye ni mmoja. Huyu Yesu ndio taswira ya nani? Ya Mungu asiyeonekana. So ukihitaji kujua chochote kuhusiana na Yesu Kristo, feel free to contact me. Ubarikiwe sana. Leo kuhusiana na upako ni hili tu, nitaelezea kwenye video nyingine namna unavyotenda kazi direct. Sasa achana na hayo nilio hapa nikuelezea kijuujuu, lakini nitakuja kuelezea namna ya kuactivate anointing yako ifanye kazi, kwa sababu wengi wanajihisi kama mimi bwana, kama na kitu unaotaga vitu vinatimia, mimi nikiongelea kitu kinatimia. Sasa lakini uelewi kuactivate, it just happens tu, inatokea tu randomly, kwa uelewi una control vipi huo upako ufanye kazi. So I'll record another video kwa wale ambao watahitaji, uta comment hapo kama utakuwa na haja au shauku ya kujua zaidi kuhusiana na upako, comment hapo, then nita record video kwa ajili hiyo kuelezea namna gani unaweza kuactivate upako wako. Kuna maprofet wengi wanaweza kusimama mbele ya watu na wakashindwa kuprophesy kwa sababu hawajui namna ya kuactivate gift yao. Kwa hiyo I will teach you deeper concerning these issues za Mungu, hizi issues za upako. Wengi wamepakwa mafuta lakini hawaelewi. Kuna wengine wamepakwa mafuta na watumishi wakubwa sana lakini nothing is coming out of them, na hamna chochote kinachotimia. So I will teach you how to make your gift grow, na pia kipawa chako au upako uliopewa uchanue na uonekane. In Jesus name, be blessed. Amen.